Lakini kwenye operesheni hii pia tumefanikiwa kumkamata mtu mmoja anaitwa Richard Paulo, miaka 39. Huyu ni mkazi wa Kihonda. Yeye alikuwa na wenzake wawili hao wanafanya shughuli za ukitapeli wakijiwasilisha kama ni waganga wa tiba za asili na waganga wa kienyeji, lakini msingi wanafanya utapeli au wanapiga ramli chonganishi, jambo ambalo limepelekea kutokea migogoro katika jamii linalopelekea kuongezeka kwa vitendo vya kihalifu. Na hao waganga wa kienyeji au wa tiba asili ambao wanafanya hizi ramli chonganishi wame advance, wanatumia mpaka na gari. Kuna gari utaliona pale namba T 381 DMZ. Kwa hiyo analitumia kutafuta wateja na kufanya hizo shughuli za kitapeli. Na kimsingi kwenye tukio hili huyu Richard Paul ameweza kutapeli kiasi cha shilingi milioni 5 kutoka kwa mteja mmoja ambaye alitoa taarifa na akafanikiwa kuwakamata. Kwa hiyo tumewakamata wakiwa na vifaa vyao ambazo ni tunguli, mtaziona pale, pamoja na maji ambayo sasa wanaaminisha watu kwamba yanaweza yakafanya tiba. Lakini pia nieleze kwa mwezi nimepata mafanikio kwenye kesi moja ambayo mlisikia. Hii ilitokea tarehe 29 mwezi wa 9 2023 majira saa 3 asubuhi eneo la Midizini, maeneo ya Turiani, wilaya ya Mvomero, mkoani Morogoro. Mtu mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Athman Juma, huyu miaka 33, fundi vitanda, mkazi wa alimbaka binti mmoja wa miaka 12. Huyu ni mwanafunzi wa darasa la 5, nisingependa kuitaja hiyo shule. Katika tukio lile la ubakaji, huyu mtu aliweza kumwambukiza yule binti maradhi haya ya ukimwi. Kwa hiyo kutokana na hilo, jeshi la polisi lilichukua hatua kwa haraka. Hii kesi imesikilizwa kwa haraka na imeweza kupata mafanikio ambako huyu mshtakiwa amekutwa na hatia, amefungwa miaka 30. Lakini kwa kosa lile la kumwambukiza yule mtoto ameadhibiwa kifungo cha miaka 5 jela kwa sababu amesababisha maradhi haya ya ukimwi. Kwa hiyo huyu Athumani Juma alishawahi kufanya tena kosa kama hili mwaka 2020 ambako alibaka watoto wawili kama mtakumbuka, wenye umri wa miaka 9 na 11, na alifikishwa mbele ya mahakama ya wilaya ya Mvomero na akawa amefungwa, lakini baadaye alikata rufaa na akawa ameachiliwa kwa rufaa. Hii kipindi hiki naona ametiwa hatiani kwa kosa kama hilo, jumla ya miaka 35, kwa maana miaka 30 kwa 5. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wananchi kupitia matukio yote haya kwamba jeshi la polisi liko kazini, linaendelea kufanya operation mbalimbali kuhakikisha kwamba mkoa wa Morogoro unakuwa salama, na kipindi hiki cha mwaka mpya kila mmoja aweze kushiriki kutoa taarifa za uhalifu na uhalifu, lakini pia asikilize ile elimu tunayoitoa ya namna gani ya kuweza kujilinda na kulinda maeneo yetu kusudi tuweze kuepukana na matukio mabaya katika msimu huu wa kipindi cha sikukuu.